Huyo mwanangu ambao ni majeruhi yuko Singida alikuwa anaenda kuoa. Lakini familia yote ni watoto wangu tu.
Watoto wako wa kuwazaa mwenyewe.
Wa kuwazaa mwenyewe kwenye hili tumbo, sio wa jirani wala nani. Wote nakaaga nao hii nyumba hii unayoiona, sema uwezo haupo, ndio maana tunakaa kama kwenye kichaka tu. Sema watoto wangu.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, Disemba ilikuwa ni Disemba yenye baraka na Disemba pia ilikuwa ni Disemba ya watu kuhuzunika sana baadhi ya familia. Tumeondokea na msanii mkubwa, lakini pia wiki hii iliyopita kuna familia ambazo zilikuwa na uchungu mkubwa baada ya familia karibia nzima kufariki kwenye ajali moja ya gari ambayo ilitokea wakiwa wanatoka Mwanza kuelekea kwenye event yao mkoa mwingine. Na hapa tunaelekea kwenye familia, naomba tuongozane mimi na wewe ili tuende tukatafute familia ilipo na tuweze kuongea nayo kidogo, tuweze kuwafariji tunachoweza kuwafariji. Ni Global TV, Mind Behind the Camera ni perfect. Tuongozana mimi twende. Mambo vipi mdogo wangu? Uko poa eh? Natafuta kuna nyumba moja ilikuwa na msiba hapa, ni sehemu gani? Kwa nani panaitwa? Kwa Mama Eri. Unaweza kunipeleka? Nipeleke mdogo wangu, itakuwa bomba sana. Eh bwana, kama ninavyokuambia hii ndo njia ambayo tunapita, tunaelekea kwa Mama Heri. Mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, kama nilivyokuambia hapo awali, tunaenda kuitembelea familia ambayo ilipatwa na janga kubwa sana katika familia, na hapa tuko na wanafamilia na niko na mama. Mama, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo, pole sana mama.
Asante.
Mama, labda naweza kutambua kwa majina, wewe unaitwa nani na unajishughulisha na nini?
Mimi naitwa Aisha Ahmed.
Ndio.
Na tuseme ni kwa wasanii sina shughuli, huwa naenda tu polini huko. Naenda kuokota okota kule wanakuwa wanachimba madini na okota okota yale mawe na saga, nikipata vipwenti naleta chakula cha watoto, na Mungu akawa ananisaidia nikawalea hivyo, kwa sababu familia hii ni kama baba aliitelekeza. Sasa nikaona watoto niwalee, baadaye nikaja nikapata mtu mwingine akaja kama kijana tu akanipenda kule, akanisaidia mama, akanichukulia watoto wakasoma, tukawa tunasaidizana. Lakini nashukuru hao watoto wamemaliza shule. Kwa hiyo huyu ndio huwa naona kama ndio mkubwa pamoja na huyu mwenzake, lakini wote hawana kazi.
Ndio.
Na walea mimi, nasomesha watoto wangu, nasomesha na wajukuu. Lakini wale niliowasomesha wamekufa wote, ambao nilikuwa tena na wenyewe waendelee.
Ndio. Pole sana.
Kwa hiyo waliobaki hapa, kuna katoto kadogo kamebaki kamwisho ambao ni kahuyu.
Ndio.
Tumebaki tungapi? Tutatu. Unaona? Na wale wengine ambao ningeiomba serikali nisaidie, maana nimezeeka sasa. Na hili pigo sidhani kama nitarudi tena kwenda polini kuokota okota mawe. Naona hapo kuna huyu Safi, kuna Safia alikuwa amekaa hapa. Lakini waliyebaki wote hapa ni familia yangu tu nawalea, sina msaada. Kama unavyoona hata hii nyumba ilipelekwa na tetemeko. Mwenyewe nikiokota okota mawe ndio unaona nanunua vitafari, nafanya hivi nafanya hivi, lilianguka garote, niko polini tu. Lakini sina msaada, ndio maana nalala nje hivi na watoto wangu.
Pole, pole.
Afu Mungu kaninyang'anya wale ambao mimi walikuwa wanafanya tu biashara, wananunua hata ugali, nakuta familia inaendelea kula.
Pole mama. Pole. Pole sana mama.
Huyo hapa alikuwa anapika mama ntilia, lakini nikaona nimkataze tu awe anaendelea tu kuwapa watoto chakula kinachokuwa kinapatikana.
Ndio. Pole sana. Kaza, pole.
Na lingine, kuna kaka yao ambao amepata ajali na wenzake waliondoka wakiwa 19 wamekufa. Katika 19 wakabaki wawili. Sasa wako hospitali Singida. Wa kike ambao alishindwa shule kwa sababu ya matatizo, akaishia form 2.
Akanambia mimi sitaki kuendelea, nataka unipeleke ufundi. Nikahangaika, nikapata msaada, mtu mmoja akaja akanisaidia, naye anakaa Dar es Salaam, anaitwa John Bishisha. Kweli alichokifanya Rais Magufuli amesaidia sana hii familia tokea ya msiba huu ulivyotokea. Zile hela kwa amri ya Magufuli zilirudishwa kwangu ili ziendelee kuisaidia familia hii, zikawa zimerudishwa kwangu, na bado mazishi yote amesimamia yeye, na chakula anawatuma watu wananiletea hivyo. Wabunge walikuja wakaniletea hela ya chakula na jana sijui nani tena, lakini najua ni amri ya Magufuli. Uwezo huo nilikuwa sina nao, lakini Mwenyezi Mungu amemsaidia kumpa moyo wa kunisaidia kwa viongozi wake ambao wako karibu na mimi huku Mwanza. Kwa amri yake wameshirikiana na mimi, na kila siku mara wabunge, madiwani, makatibu, asipokuja huyu anakuja huku, wananiona. Na jana tulikuwa nao mpaka usiku. Mimi ni mzee, nafanyia shida tu, hata huko machimboni unakuta nalala kwenye matundubali nini, ili niwasaidie watoto wale na wanayesoma waweze kusoma.
Labda mama, pole sana kwanza. Je, hii scenario nzima ambayo imetokea, labda watu walikuwa wanaelekea sehemu gani na ilikuwaje? Ni nini kilikuwa kinawapeleka kule? Labda kulikuwa na function, labda kulikuwa na kitu wanakifuata kule na walikuwa wanaelekea mkoa gani?
Huyo mwanangu ambao ni majeruhi yuko Singida, alikuwa anaenda kuoa, kufunga ndoa.
Ndio.
Alipenda binti wa Singida.
Ndio.
Na kama mzazi uweze kufanyaje? Basi mimi nikahangaika hangaika hivyo akapeleka posa. Lakini juzi ya kwenda kuoa, mimi nilikuwa polini, nikasema mimi sina cha kwenda kusaidia. Nendeni tu mkioa huko, akija mimi mkwe nitamuonea hapa. Kwa hiyo mimi nitaendelea kukaa huko polini, tukakubaliana hivyo. Sasa wakakodi gari kutoka hapa Mabatini.
Ilikuwa labda ni siku gani na labda maandalizi yote yalikuwaje?
Yaani maandalizi ya nyuma. Mimi aliniombaga tu hela ya posa, akaja huko polini nikampa. Wakapeleka. Sasa haya maandalizi ya juzi walipokuwa wanaenda, mimi nilikuwa polini, lakini nilitoa izini kwamba kama ndugu aliyenao karibu, dada zake, rafiki zetu wanaweza kaungana waende, mimi uwezo wa kwenda huko sina. Ikawa wameungana na ustazi ambao alikuwa ni katibu BAKWATA na ustazi mwingine.
Ndio. Ndio.
Lakini hao walimuunga kwa sababu madrasa aliyokuwa anaisomesha huyu ustazi ilikuwa ya kwangu. Baadaye niliposhindwa akaichukua akaipeleka kufundishia hapo. Kwa hiyo yule kijana aliendelea kuwa mikononi mwangu kama mama yake, na mimi nilikuwa na muenzi mpaka leo kafa, lakini bado nina muenzi. Wakawa wameungana wakaenda maustazi wawili na dereva mmoja, naye sijui alikuwa ni rafiki yao na konda. Basi hao ndio walikuwa tofauti, sio wa kwangu. Lakini familia yote ni watoto wangu tu.
Watoto wako wa kuwazaa mwenyewe?
Wa kuwazaa mwenyewe kwenye hili tumbo, sio wa jirani wala nani. Nimezaa watoto 12. Na katika watoto 12, mmoja alifia Dar es Salaam, mwingine akaja kafa kwa ajali tena. Waliyebaki wote ndo 10. Wote nakaaga nao hii nyumba hii unayoiona, sema uwezo haupo, ndio maana tunakaa kama kwenye kichaka tu. Lakini ni watoto wangu.
Labda si ilikuwaje sasa baada ya hapo ajali kutokea?
Mimi niko kule polini nikapigiwa simu na askari. Asema wewe ndo mama Eli unamfahamu? Nikasema ndio. Kwani imekuweje? Akasema tunaomba ujikaze. Huyu Eli tumeokota simu yake Wakati tunamchomoa kwenye gari, lakini alikuwa bado anaongea. Akasema, angalieni namba ya kwanza ni ya mama yangu, ajue nimekufa. Akapoteza nafahamu. Sasa wakaichukua simu, kumbe ile simu walivyoiangalia kweli wakakuta jina la kwanza mwanangu aliandika mama yangu mpendwa Aisha. Basi ndio akaorodhesha ndugu zake wote alioenda nao, amewaandika kwa majina. Basi ndio akanieleza tukio lilivyokuwa, wakanieleza na maiti zote. Yani walichokifanya yeye alichokifanya, alikuwa ameandika kila kitu kwa ndugu zake wote, ili hata tukio likitokea iwe rahisi.
Kuwatambua.
Ndio maana majina yao yalitambulika na vitambulisho vyao walikuwa navyo vya NIDA. Basi askari wale waliwatambua. Basi wakaniambia, mama, watoto wako wote wamebaki hawa, lakini ujikaze. Ndio maana tumetambua kwamba hii ni familia ya mtu huyu umoja, na huyu Eli amekatika mkono mara tatu, na hii sehemu ya moyo alipigwa sijui na chuma imevimba, lakini tu anafanyiwa operation. Na huyu binti amekatika mguu, eti wamemwekea sijui chuma. Ndio huyo ambao nilimsomesha, sasa akashindwa kuendelea, akataka ufundi. Alikuwa yeye ni fundi tu, anajishonea shonea, alikuwa na kachiriani kake kamoja. Basi ndivyo ilivyo ajali nilivyoijua hivyo. Baada ya hapo ndio nikafuatwa na viongozi kwamba mama, kaa tu, tunashughulikia, tukuletea miili yako ya watoto wako. Basi serikali ikaniletea, wakaja wenyewe wakanifuata, nikaenda Seketule na mama na ndugu zangu, tukatambua miili ya marehemu. Basi serikali ikatuletea hapa. Kilichoendelea sikujua kwa sababu nilizimia, nikapelekwa hospitali. Nimekuja kurudi najikuta hata sikuona walizikwaje wala nini. Ila hapo niliwaona majeneza yote. Basi kwa hiyo ndivyo, na hicho ndicho ninachokijua tu.
Kwa huyo Heri ambaye ni bwana harusi, yeye ni mzima bado?
Ni mzima, lakini sijamuona, ila wanasema hali yake inakuwa sio nzuri. Ndio niliomba kwamba kuna kiongozi alikuja, nikaomba kama kuna uwezekano awachukue awapeleke hata Muhimbili, ili nikipata msaada wa kufika kule niende mimi na ndugu zangu tukamuone. Sijamuona mwanangu na ananitaka. Huyu tena wa kike akiamka, yani wote wananitaka, lakini uwezo sina. Serikali inisaidie tu, wasichoke kunisaidia. Hilo tu ndo naloomba.
Mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, kama unavyosikia na ulivyoweza kuona kwamba mama anahitaji msaada sana. Amejieleza vizuri kwamba familia yake ni familia ya hali duni, anahitaji msaada wa hali na mali, kama ni kifedha, kama ni support yoyote, ni kama kuwainua watoto wake waweze kupanda kiuchumi pia, nao atakuwa anashukuru. Sasa kwenye upande wa ajira, kuwapa ajira watoto wake. Unaungana na mimi Romy Joas kutokea hapa Mwanza kwenye hii familia. Mama, unaweza labda kutaja namba yako ya simu kama kuna Mtanzania yoyote ambaye anaweza kukusaidia labda kwa kutumia pesa au chochote kwenye mawasiliano na wewe.
0754 35 6 0 0 tena mwisho 6.
Okay. Kama mpenzi mtazamaji ulivyosikia namba ya mama, nikikuwekea kwa sauti kubwa zaidi ambayo unaweza kuisikia ni 0754 35 600 mwisho ni 6. Umeisajili kama Aisha nani?
Aisha Ahmed Mayunga.
Anaitwa Aisha Ahmed Mayunga ni jina lake la M-Pesa. Unaweza kumsaidia huyu mama kwa chochote ulichonacho. Sio lazima iwe 50,000, iwe 100,000, iwe sijui milioni, hapana. Kwa Tanzania hata 100, 500, wakichanga hata 1000 moja tu, kwa huyu mama inaweza kuwa ni hela kubwa sana. Hata ikawa ni 500 500 tu, inaweza kuwa ni hela kubwa sana ambayo inaweza kumsupport huyu mama kwa vitu vingine ambavyo vinaweza kumsaidia labda kurekebisha nyumba yake. Kama alivyokuambia, familia yake inahitaji chakula. Inaweza kusaidia hii kwenye kutafuta chakula watoto wake wakaweza wakala. Pia kama una uwezo wewe pia Mtanzania wa kumletea mama labda package ya chakula, nayo itakuwa nzuri zaidi, itakuwa imempendeza sana Mungu. Hii ni Global TV Online, tuko na mama hapa ambaye ameweza kupoteza watoto wake. Ungana na sisi kwa program nyingine zote, usisahau kusubscribe na comment na kuweka notification ring ili uwe wa kwanza kupata updates zetu zinazotokea kwenye kitu chochote kile, iwe entertainment, iwe ni habari za kijamii na vingine vyote. Jina langu ni Romy Jons.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.